Au ndo mara ya kwanza kuingia hapa UFM?
Kinyamwezi. Kwa mimi ndo my first time kuingia hapa UFM, ila bwana nimefurahi sana kuja hapa.
Mm. Mm.
Okay.
Eh,
Aha. Basi sisi tunakwambia karibu katika Splash on Friday, na hapa
Noma. Karibu sana.
asante sana, nashukuru.
jisikie uko nyumbani kabisa, sisi ni wewe hapa,
Mm.
Asante.
sisi tunapiga mastori na kuambizana muziki wetu tunaupeleka vipi.
Yeah.
Au sio?
Unaelewa? Leo umetuletea kazi zako, umetuletea, yani umekuja kutambulisha kazi zako, si ndio?
Jamaa. Yes.
Kuna kazi ambayo umefanya na Chelly ambayo Bambia, kuna kazi ambayo umefanya na kuna kazi inaitwa Lova, si ndio?
Yeah.
Range Rover.
Rover, Means like a Range Rover, lakini kwamba nimeikata kuita Rover.
Tia swag. Swag.
Nimetia swaga pale.
Hey, hey, jamani.
Eh,
Hatari, mambo ni mengi mzee wangu.
yeah.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba
Yeah.
wenye lebo yao ya Range Rover, wewe unaambia kwamba bana, mnaweza mkabadilisha mkaita Rover.
Eh. Nimewapresent hapo, nimeweza mkaita Rover na wao watambe. Kwa sababu hamna hata mtu mmoja nafikiri aliwahi kuja na idea ambayo ya kuimbia Range Rover.
Yeah.
Lakini mimi niliamua kuimbia Range Rover badala ya kununua Range Rover.
Wewe ndio wewe magari.
Kwa hiyo kama sijaimba tu kama vile niwafurahishe tu watu, mimi nimeimba nijifurahishe mwenyewe na mashabiki zangu pia. Kwa sababu nimenunua kweli Range Rover, kwa hiyo nikaamua nitoe goma la Range Rover.
Ah, kwa hiyo unalo.
Lakini nikalikata kiswaga nikaliita Rover.
Ah.
Kwa hiyo unalo Range.
Nalo Range mwako nimepaki nje hapo.
Bana, tutatoka tukashuhudia maeneo
Tutatoka.
Yusufu analijua.
Una
Mimi nimeiona imekuja nayo, inabidi tuangalie usajili.
Range. Range.
Ni Range. Range.
Yeah, okay.
Au ni kusema plate number, maana akisema naijua na naijua kweli.
Sawa, kama ni Rover basi sawa.
Sawa. Hamna noma.
Sawa. Haina noma bwana. Na ngoma nyingine ambayo umeleta umekuja ukisikia hapa ni Country
Bambia. Ah, yeah, country, yes. Yeah, billions, yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kwa muda mrefu sana mimi pia nimekuwa nikikuona kazi zako kwenye mitandao na nini na nini, lakini kanajiuliza mbona Dullastar na jina lake ni la kistar?
Yeah.
Kwa nini achukue muda ili kupata ustar?
Ujue mimi niliamua kuwa low key kidogo,
Sikia ngoma zako zamani.
Yeah, mimi na vimeenda.
nimekupata vizuri. Mimi niliamua kuwa low key fulani hivi kidogo, sitaki kuforce ustar.
Na wewe ustar, sema Dullastar.
Yaani mimi tayari nilishakuwa star tokea mtaani.
Story ya.
Yaani kizuri cha mimi nilishakuwa star kabla ya Instagram na Facebook.
Okay, kitaa gani?
Mitaa ya TMK.
TMK maandishi matatu.
Maandishi matatu huko. Lakini sisi tulikuwa tunatamba Dar es Salaam nzima. Nilikuwa tunaishi Temeke, lakini tulikuwa tayari tunatamba Dar es Salaam nzima.
Oh yeah.
Wote.
Kokote pale tukiingia, yani ukituona hivyo unajua kabisa wanyama wale pale.
Okay. Dullastar, huu star ulikuja kwa namna gani?
Mimi bwana, ili jina la star mimi sijajiita mwenyewe kusema kweli.
Ndio.
Ili jina lilikuja badala watu kuniona nile mtaani yale mambo yangu yani. Watu walikuwa wakionaona ile mambo yangu ninavyofanya fanya, ninavyovaa vaa vile, yani wanaona vile yani navaa vaa kinyamwezi, yani kwa bwa mdogo, lakini nilikuwa mtu fulani kama wa tofauti hivi yani. Kwa hiyo watu vitu kibao yani.
Vitu vingi.
Kwa hiyo wanasema huyu dogo ujue star huyu, watu kama hivyo yani. Watu kibao, huyu star huyu atakuja kuwa star huyu, huyu ataenda mbele huyu, huyu ataenda mbele, bwana kama mbele mbele huyu.
Yana balaa sana.
Bwana kwa mambo makubwa, yani unakuwa unafanya vitu vikubwa kwenye umri mdogo.
Dula Makabila.
Kwa sababu mimi hata watu walinitabiriaga kama huyu ataenda mbele, huyu ataenda Marekani huyu.
Yeah.
Na kweli ikaja ika happen, mimi nikaendaga Marekani kweli.
Mm. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi mimi ni resident wa Marekani pia.
Oh.
Oh, that's good bro.
Kwa mimi niko Bongo na Marekani kote kote.
Uko mji gani kule?
Mimi niko New York pale ndo mji wangu ambao nilofikia, na ndo mji nilouzoea, na ndo mji wangu ambao nilotafutia maisha mpaka nikajipata.
Kwenye kitongoji kipi? Brooklyn, Bronx, Jersey au wapi?
Kitongoji cha Brooklyn pale. Mimi napatikana Brooklyn maeneo ya Canarsie.
Kanasi. Sawa.
Canarsie bwana.
Nimepita kule.
Alikuwa iliyopita huyo jamaa.
Umesha kupita eh?
Kwa hiyo mnaongea lugha moja hapo.
Canarsie mimi na apartment pale nimenunua pale.
Ya umenunua eh?
Ya kwangu kabisa.
Kanasi uko vizuri.
Aha.
Sio mbaya.
Na najua kwa sababu hata wenyewe wanakwambia kwa New York ukiweza kukaa Manhattan ndo kidogo tax. Ndio maana yake ukikaa huko Harlem, Brooklyn, Bronx huko kidogo sio mbaya, ni kama vile sio mbaya, unaweza Nyamwezi kabisa.
Kidogo kule expensive. Kinyamwezi, Aha.
Sawa. Na harakati zako za kimuziki ulianzia hapa hapa Bongo au ulianzia ukiwa Marekani?
Hapana. Mimi harakati za kimuziki sijazianza Bongo. Kwa sababu mimi mara ya kwanza naingia studio, mimi niliingia Marekani studio mara ya kwanza kabisa.
Studio gani?
Kuna studio moja iko Brooklyn, maeneo ya Euclid, tunapaita Euclid.
Euclid.
Kuna mtaa mmoja unaitwa Euclid na Pitkins. Kule bwana mimi ndo nilipoanza kuingia studio, yani mara ya kwanza kabisa nilitamani kuingia studio.
Hiyo studio ilikuwa ni ya
Studio ya Wamarekani wenyewe. Kwa sababu mimi niligoogle tu online.
Okay.
Niligoogle tu online recording studio zikaja nyingi.
Sasa nikisema Wanubi unanielewa?
Wanubu nawaelewa vizuri sana.
Unaelewa eh? Yaani kwamba wale Blacks America.
Right, black ah, okay, all right.
Nikisema yaani kwa hiyo nilikuwa nataka kujua studio ni aina gani, sababu najua ni wa black wenyewe
Ni wa black hiyo. Kwa sababu kile kitongoji cha Euclid kule kumejaa sana ma black.
wa black eh. Maana najua Marekani imetawaliwa na matabaka ya watu wa aina wengi sana.
Matabaka na aina tofauti mwanangu.
Kule ndo mtu anaendesha China anaendesha Uber. Unaona? China
Ule Wahindi waendesha Uber
Wahindi na Wachina ndo wanaendesha Uber wengi sana.
kama wote yani.
Sawa.
Na Waafrika.
Okay, na ilikuwaje kwenda first time kuingia nao studio?
Ah, bwana mi first time na nimegoogle ile studio pale ikanileta location.
Nini kwanza nini ambacho kilikupelekea mpaka ukasema ngoja ni Google ile studio?
Mimi nilikuwa naandikaga tu nyimbo. Nilikuwa hata toka Bongo ile naandika tu mistari ile na rap rap tu mwenyewe tu. Yaani najirapia mwenyewe hata simrapia hata mtu. Kwa hiyo hata mtu hakuna hata mtu alikuwa anajua kama mimi naweza kurap au kuimba.
Yeah. Mm.
Kulikuwa kunaga mtu ambaye anajua hicho kitu. Kwa sababu mimi nilikuwa naandikaga mwenyewe tu afu naweka mwenyewe basi moyoni mwangu. Lakini kilichonishawishi mpaka niingie studio nilipofika Marekani, nikaona sasa muziki mkubwa uko hapa.
Kila mtu
Na mimi nishapata nafasi mpaka kuingia hapa.
Ya kuingia hapo.
Kwa nini nisifanye muziki?
Yeah.
Ah, nasema ngoja tu ni Google studio karibu hapa iko sehemu gani?
Yeah.
Alafu studio kule ni bei rahisi tu.
Ah.
Nika Google hapa studio, ipo siku nilikuwa niko free sijaingia kazini. Nilipo Google ikaja studio ambayo iko kama dakika 5 tu na nilipo mimi. Nikampigia simu jamaa akaniambia njoo hata sasa hivi. Nikaenda pale fresh. Nikaongea naye pale, jamaa akanikaribisha vizuri, nikajitambulisha, nikamwambia bwana mimi ndo kwanza mara yangu ya kwanza nataka niingie studio. Sijui hata inakuwaje, sina experience kabisa. Akaniambia congratulations, kanipa congratulations kibao pale.
Mm.
waga hakuangushi.
Eh, akutia moyo.
Akuangushe. Kanipa congratulations kama zote, yani congratulations nini, hongera sana na hapo uta enjoy fresh, we relax tu hapo, rekodi vizuri tu enjoy yani.
Kwa mwaka gani hiyo tunaanza ngoma yetu ya kwanza?
Nikamwambia huo mwaka ilikuwa mwaka 2000 kama na 16 nafikiri.
Sawa.
2016 hivi karibuni tu mimi ndo naingia studio kusema kweli.
Oh, yeah.
Sasa akaniambia basi fresh booth lile pale lile na nani hapa sasa unajua unaanza vipi? Ah, nikampigia akaniambia unataka beat gani? Mimi nikamwambia nataka beat ya Nicki Minaj. Kuna beat moja ya Nicki Minaj ile nani ile. Kuna beat moja ya zamani ile kwa nishaisahau hata jina lake ile ngoma.
Ipi?
Kuna beat moja.
Your love, your love.
Achana na hiyo. Kuna moja hivi ameimba sijui na Drake, ameimba na Drake naona ile nyimbo.
Bwana Drake.
Kaimba na Drake ile.
Okay.
Nikamwambia bwana mimi downloadie beat ile pale. Akanidownloadia ile beat.
Sample kidogo.
Kweli bwana pale. Ah, mimi nikaanza kumrapia rapia pale fresh, akaniambia ah, mbona uko fresh tu, ingia kwenye booth relax tu hapo. Fanya hivi kama ulivyofanya hapa tu.
Mm.
Ulivyonifanyia mimi hapa. Nikamwambia basi poa, mimi nikasimama pale kweli bwana, tukaingiza mistari vizuri, kama imetoka vizuri tu pale. Mimi mwenyewe hadi nilifurahi na nikashangaa kabisa, akaniambia kumbe studio ndio inakuwaga hivi.
Mm.
Moment for life au
Unaingiza hivi inafikiri Moment for
Moment for life.
Moment for Life.
Life, beat ya Moment for Life ile pale. Ndio mimi nyimbo yangu ya kwanza nilifanyaga ile pale. Lakini sikuichukulia ile serious sana. Lakini ni rap sana mle za nyingi mno.
Toka 2010.
Maeneo hayo nafikiri. Na ile beat niliipenda sana. Jamaa akanirekodia vizuri pale, tukamaliza ngoma fresh, kaimix vizuri muda huo huo, mimi mwenyewe nasikiliza tu mwenyewe vile. Nasikiliza sikiza mwenyewe nasikia raha tu, ni kujisikia mwenyewe vile kwenye sauti yangu kwenye nyimbo.
Yeah.
Yaani nikasiamini amini yani. Muda wote na headphone nasikiza mangoma tu ile.
Ukamlipa kama kiasi gani hivi unakumbuka?
Yule jamaa nakumbuka alinichaji $50 kwa lisaa. Na kwa kila lisaa.
Kwa saa moja.
Kwa hiyo pale mimi nilikaa masaa 3. Kwa hiyo kama $150.
Kama dola 150.
150 alafu pia nikamuongezea na tip $20.
Dola mia kama 160.
Kama 170 hivi. Kwa sababu kule wenzetu unajua akikufanyia kazi nzuri unatakiwa unampa tip, yani kama ndo unamshukuru.
Unampa
Sio kama amekufanyia kitu vizuri alafu hata unasema tu asante unaondoka. Hapana, wenzetu hawajazoea hivyo. Unampa tip yani.
na hapo na hakika jamaa atakuwa alikusikia alifurahi sana kwa sababu 170 kuipata kwa
Alifurahi.
Mm.
masaa 3
Mm. Noma sana.
Hela nyingi.
Mm.
Kwa sababu wanakuja pale wengi wazoefu wa studio anakuwa kashajiandaa. Yaani akifika pale lisaa lake limoja tu kashamaliza kila kitu anaondoka.
Oh. Okay. Ah, kuna utofauti mkubwa kumbe.
Lakini mimi tofauti mkubwa sawa sawa, tofauti mkubwa.
Yeah, kuna utofauti mkubwa sana.
Okay, baada hapo
Lakini mimi kwa sababu nilikuwa sina experience ndio hivyo tukatumia muda huo wote mradi anielekeze nini, na mimi mwenyewe nilipenda, yani hata sikujali yani kuhusu ile hela, sikuangalia hela kabisa.
wewe uko unajua bwana mimi Marekani natoa ngoma yangu.
Mimi yani nilikuwa niko too excited. Alafu ndo mara ya kwanza nataka ninaingia studio yani. Alafu jamaa amenipokea vizuri.
Nawaza tu ni ngoma ikifika nyumbani itawaka.
Basi itawaka.
Okay, baada hapo ukakaa nayo ngoma mwenyewe chumbani.
Nikakaa ngoma mwenyewe chumbani, kana sikiza sikiza mwenyewe tu, lakini ndo nikapata ule mzuka sasa kuanza kuendelea kufanya mangoma zaidi. Ndo sasa nikaa natoa mangoma zaidi, mangoma zaidi, mavideo. Ndo wabongo bongo wakaanza kusikia sikia ngoma zangu mbili tatu, wakaanza kunijua jua pole pole.
Ipi ambayo ilisikika zaidi hapa nyumbani sasa?
Kuna ngoma moja ilikuwa inaitwa Momani.
Bomani mwenyewe pia kule kule Marekani.
Ya Momani nimefanya mwenyewe peke yangu. Na kuna ngoma moja inaitwa Don't Play.
Don't play.
Don't Play ile ndo watu waliipenda sana huku nafikiri.
Okay.
Kwa sababu watu wengi hata wasanii wa Bongo kibao walinichekigi baada ya kuisikia ngoma ile pale. Inaitwa Don't Play. Ndo walipenda afu, lakini mle wote nilikuwa naimba ngeli tu.
So
Nilikuwa nagonga ngeli tu tu ngoma zote. Kwa hiyo ile Don't Play ndo watu
Hatari mwanangu. Yeah.
ilikuwa au ilikuwa nini?
waliipenda. Ilikuwa kama trap tu.
Trap.
Nimerelax tu. Yaani nikaa pale tena nikaisha na uzoefu wa studio, kwa hiyo nikaa na relax. Mwenyewe nikienda studio yani sina mapepo.
Mm.
Na relax tu nafanya kitu changu kizuri basi nacheza.
Okay, labda tu kwa Watanzania ambao wanasikiliza sasa hivi, tungependa pia kujua na mimi ningependa kujua katika hiyo studio ambayo umekuwa ukifanya kazi, je, hiyo studio imekuwa imetoa msanii yote mkubwa? Umebahatika kukutana naye na wewe labda wasanii wakubwa ambao wamepitia kwenye hizo studio ulizokwenda?
Kuna wasanii kwa sababu nilienda studio tofauti. Kuna studio kadhaa nilienda studio karibia hata 10.
Kama ngapi?
Kwa sababu mimi kila siku nilikuwa nataka kuji upgrade.
No.
Nilikuwa naenda studio kali zaidi kila siku.
Studio kubwa ambayo ulikwenda na msanii mkubwa aliyofanya pale ndani,
Studio kubwa nilienda wasanii kibao washafanya. Kuna studio moja iko Manhattan, ndo town katikati city center pale.
City Center, unazungumzia
Bonge moja la studio ile walinichaji $150 kwa lisaa.
tani.
Ah.
Kila lisaa moja ni $150. Nililipia masaa yangu matatu kama kawaida kwa sababu mimi napenda kujipa muda mrefu kidogo ili nimalize vitu vyangu vizuri.
Sawa. Studio gani unakumbuka jina?
Nilipia masaa matatu. Jina nimelisahau, lakini ipo katikati city center pale. Wasanii kibao washaingia maarufu kibao wa Marekani kama 50 Cent alishaingia, na kuna baadhi ya wasanii wengine kama kina Chef G, wasanii kibao yani walishaingia pale studio.
Kama nani mmoja wapo? Chief G. Okay.
Na kizuri cha pale pia nikapata connection na kufanya video na videographer wakubwa wa Marekani ambao wamefanya mangoma na wasanii wakubwa.
Kama nani?
Kama wamefanya ngoma na wasanii wa trap wote hawa sasa kina 21 Savage, kina 50 Cent, kina G Herbo,
Ndio. Mimi nakumbuka kina Hype Williams tu.
wasanii hao kizazi kipya. Wafanya fanya nao kibao na mimi nikapata zari wa kufanya naye video huyo jamaa mmoja wapo au videographer. Na akanifanyaga ngoma yangu moja kali sana na akanifanyia video.
Oh yeah.
Tulipata bahati ngoma zetu kuchezwa kule kwenye station za Radio Marekani na labda TV
Nilipata hiyo bahati sana tena sana mpaka mwenyewe nika sometime tena na relax tu.
gani?
Kuna radio kibao, mi sisikizagi radio sana, lakini Funky Flex alishawahi kuipiga ngoma yangu siku moja.
97.
Kuna Hot 97 alishawahi kuigonga ngoma yangu siku moja kwa sababu tuliingia kama kwenye competition fulani hivi kwamba watu wa kizazi kipya wote watume ngoma zao.
Okay.
Na mimi nikatumaga ngoma yangu pale kama tatu hivi nikazituma.
Memory yoyote ambayo uko nao ukarekodi labda pengine
Rekodi nazo lakini zipo mbali.
kwa hiyo wakati ngoma yako ilichezwa
Nafikiri nazo kwa sababu lazima nijirekodi na kwa niko very excited na vitu kama hivyo.
mara ngapi imechezwa?
Ilichezwa kama mara kadhaa, mara zingine nakuwa mimi sizisikii, lakini ilikuwa inachezwa muda mwingi sana.
Na huo wimbo ulikuwa umeimba Kiswahili au umechanganya?
Nimeimba nani Kiingereza kitupu kusema ukweli. Kiingereza kitupu.
Na yeye mwenyewe kwenye introducing yake Funky Master Flex alielezea kwamba ni kutoka wapi au
Trap. Alisema tu msanii kutoka Brooklyn, basi hajasema kama vile labda kutoka Tanzania wapi, yeye kasemea tu kama vile msanii kutoka Brooklyn, tupo naye hapa leo, ngoma yetu hapa na tunaigonga ngoma yake na vitu kama hivyo, basi anagonga ngoma tu.
okay. Katika harakati zako labda katika kufahamu, mimi napenda
Japo pia kuna kitu kingine watu wengi wakawa wanasema jamaa sema style hii anafanana kama na 21 Savage hivi.
watu wanakufananisha.
Wanafananisha hivyo yani.
2016 hiyo.
Hiyo 2017 hapo sasa.
17. Okay.
Wakasema kama ana rap kama 21 Savage, lakini mimi nikasema mimi ndo style yangu, mimi ndo na rap hivyo.
Nakumbuka mara ngapi imecheza 97?
Mara nyingi.
Mara nyingi.
Nishasahau mara ngapi, lakini mara nyingi na kuna redio nyingi pia za Atlanta wapi washapiga piga sana. Mpaka nikasemaga yani yes, sasa hivi sasa hapa na make hit. Yani na make hit. Ila mimi mpaka sasa hivi mimi mwenyewe najiita nasema ilikuwa bado kidogo tu nifanye hit kubwa Marekani.
Unaondoka na kijiji.
Sasa ikawaje?
Yaani ilibaki kidogo tu.
Ikawaje?
Sikuwa na support kubwa kusema kwa sababu mimi nilikuwa ni mimi mwenyewe.
Au kuwatafuta wadau tuseme.
Sikuwatafuta wadau yani wa kutosha. Wadau walikuwa wanakuja kusema ukweli. Walikuwa wanakuja.
Wa Tanzania au wa Marekani?
Wa Marekani kule kule. Wa Marekani kibao kwa washanifuata nini, lakini kama wana staili zao zile wanazonifuata wao, yani kama vile wanataka niwape nyimbo zangu wao ndo wa control zile page zote, wa control sijui ma Spotify manini mavitu yote kama hayo.
Mm. Ah.
Mimi nikamwambia bwana, mimi nafanya muziki lakini pia nafanya kazi. Ushaona, yani nina kazi ila kuniendeshea maisha. Ushaona, muziki mimi nafanya kama na enjoy, kama itatokea ile ni blow up ile niwe maarufu is good, nitapata pesa kwenye muziki. Lakini mimi na kazi yangu pia ambayo na relax. Ushaona? Nafanya kazi napata hela. Kwa hiyo sina mapepe na muziki. Hasa mkisema nyinyi niwape kila kitu mcontrol nyinyi, Hivyo vitu haviwezekani wakati mimi mwenyewe pia kujilipia kwenye music yangu kuweka kwenye platform zote naweza kufanya kila kitu almost naweza, kasoro tu marketing ile ndio inahitaji ukubwa sana.
Kutokana na soko la Marekani
Soko la Marekani lilivyo. Lakini pia nikiwatazama walikuwa kwa wale wanaonifuata wengi hawana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Na ndio maana mwenyewe nikawa nawakataa.
nao wanaangalia jinsi gani ambavyo nao hawawezi kutoka kwako
Wanataka kama hawajikupatia huko.
Mm.
jambo lao, si ndio?
Kabisa, kwa hiyo ndio maana mimi mwenyewe nawakataa. Lakini kama ningebahatika kupata labda wale wakubwa kabisa wanaweza kunimarket vizuri, basi ingekuwa hakuna shida.
Record label yoyote ambayo kubwa umebahatika kuweza kwenda kuomba yoyote kutoka Marekani?
Mimi sikuwahi kuomba lebo yoyote kusema kweli.
Kwa nini lakini tumia nafasi hiyo?
Sikupataga hiyo akili muda ule kusema kwamba nianze ku apply malebo nini, sikuwahi kufikiria hilo kitu.
Sasa Dula ni star babu. Baki vipi? Dula jina lenyewe linabeba hapo.
Sawa, Dula ni star. Unajua ili uweze kuwa star zaidi lazima utafute lebo ambayo itaweza kukubeba na kufanya muziki wako uende. Na
Mm.
Kuendeshe
nadhani hiyo mimi kanielewa nilichoweza kutafuta lebo ikubebe, kwa sababu wenzetu ili muziki wako ufanikiwe utoke, lazima kuna lebo ikubebe.
Yeah. Yeah. Mm.
Labda sijui Def Jam, sijui nani akubebe, ndio inapokuwa yani huyo ndio atakubeba kukufikisha kwenye muziki
Atlantic,
Yeah. Ma connection manini.
na kupata muziki wako unapotakiwa.
Yeah. Yeah.
ila mimi nilikuwa nawafukuzia sana
Atlantic Records
Atlantic Record. Kama ningewapata Atlantic Record ingekuwa vizuri, kwa sababu nakumbuka nilishawahi kuwatumiaga nyimbo zangu, wakanijibu kwenye email vizuri, wakasema watafuatilia kazi zangu afu watanijulisha waone inakuwaje kama wanaweza kunichukua au vipi.
wakasemaje kazi zako, na baada ya hapo kufuatilia tena
Sikufuatilia sana afu unaona hawajanijibu, lakini mimi ndo nilikuwa niko interest sana na wale pale.
Mm.
Hasa kwa kipindi kile Atlantic wale ndo wako moto sana.
yeah.
Kwa hiyo ukichukuliwa Atlantic yani ulikuwa unasogea.
Wanachukua sana vipaji vipya.
Vipaji vipi exactly?
Yep. Haya noma, tuko na Dullastar kwa wale ambao wanasikiliza sasa hivi UFM Radio.
Yeah.
Sawa, hii ni piano.
Sawa.
Ili piano hili bwana. Nikaona ngoja niwaburudishe watu wangu na piano la Kinyamwezi hili.
Hii tumeitoa hii.
Hili limetoka juzi tu, lina kama siku 4 hivi.
Sawa, tusikilize hii hapa Rover kwake Dullastar.
Mwali huyo, huyo mwali huyo. Yeah, yeah. Hey.
Wanataka piga picha, kwani wewe uogopi?
Oya, si mwanangu na
Ukimwona Mr. Rover Boy, kwani wewe ushtuki?
Burudani zaidi.
Ukimwona Mr. Rover Boy, check me now.
Hey. Pull up in the Range Rover.
Alafu sasa mimi fake life. Yaani nilichoongea humo pull up in a Range Rover na nalo kweli lo Range Rover.
Yeah.
Kwa hiyo tu si
Yeah.
wasikilizaji wa UFM Radio Fresh FM.
Yo, yo, yo. Yo, yeah.
Ndio mwenzetu wa Marekani kule akielezea kwamba bana, nimenunua cheni ya dola 10,000, basi hiyo cheni ina dola 10,000 kweli.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Unataka kusemaje Baiki?
Huo ndio uzuri wa maisha yao,
Unataka kusemaje?
Oh, fake.
kwamba ukisema kwamba umevaa ya Jordan ya ununua dola 150, umenunua 50,000.
Mimi ndio maana sivai hizo baba. Wewe unaona mimi navaga hizo.
Au bwana Dullastar Kanye Yusufu asikia nimevaa ya Jordan ya dola 150.
Aya, ndio hiyo bwana. Muhimu. Hapa kana nini?
Nimevaa dola ya
Ndugu yangu Baiki umetoka juzi juu huko.
50,000.
Mimi najua nitakufuata baadaye na laba zangu kama pia mbili hivi. Hakuna namna.
sawa na Fresh FM najua itakuwa wameipata ngoma ya Rover, si ndio?
Yeah, yeah. Yeah. Wamepata hiyo. Dola, yeah, Rover.
Nini ulichokiwaza mpaka ukaiimba Rover yako?
Rover. Mimi kilichonivutia kufanya Rover kwa sababu tu nimenunua Range Rover, nikaona ngoja nitoe goma langu Rover basi.
Ilikuwa gari ya maishani mwako ambao ndoto katika ndoto zako za maisha Rover ndio kuiendesha?
Mimi sina gari ya ndoto zangu, sema kwa siwezi kudanganya. Sina gari ya ndoto zangu. Kwa sababu itakayokuja mbele yangu mimi ndio hiyo hiyo tu.
Itakayokuja hiyo hiyo tu.
Kwa sababu nakumbuka miaka ile ya miaka 2010 mimi namiliki gari ya kwanza, nilimuona kila kijana anasema gari ya ndoto yangu ni Starlet.
Mm.
Ambao sasa hivi ukimpa mtu hiyo Starlet hapa haitaki. Ushaona? Ndio maana mimi naogopa kusema nina gari ya ndoto zangu kwa sababu gari zinabadilika kila siku.
Okay.
Mm.
Na umebahatika unapoishi Marekani unatumia gari aina gani?
Marekani mimi natumiaga kuna gari moja inaitwa Mitsubishi Eclipse.
Eh?
Convertible.
Na gari zao kule full option.
Full option, yaani mimi ndio ile gari ambayo naipenda.
Okay? Sio mbaya, bado umezunguka Mjapani.
Haya muhimu. 80,
Milioni 80. Bwana anasema kwamba Range Rover amenunua milioni 80. Sawa, anaitwa Ndambo Junior Mzungu kutoka Dodoma. Dula anajua sana. Huyu ana mashafu mengi ya Dula anajua, Dula anajua. Bwana kuna jamaa anapiga simu hapo.
Wana wanapiga simu kibao.
Okay, tuende nayo hewani.
Huyo
Bana mambo vipi? Dula yuko hapo, ongea naye bwana.
Poa poa, niambie. Shwari sasa, niaje?
Mbona unaongea kwa chini sana kinyonge mzee?
Au sio? Haina noma, nashukuru bwana, asante.
Umesikia ngoma yake ya Range Rover vipi, unaipa max ngapi? Au sio? Oh yeah. Asante sana mzee.
Haina noma, asante. Poa poa.
Sawa, yeah, noma sana. Ni mwendo ku pull up na Range Rover, au sio bwana?
Pull up
Eh.
Rover.
Okay. Bike naomba nisome message moja ya mwisho.
Sawa, natupokea simu moja ya mwisho pia.
Okay. Okay, sawa. Anasema kaka huyo star kuna mtu anataka kufanya naye kazi by mzee Mnogage, mtaalamu wa kufuga. Mtaalamu wa kufuga. Je, anapataje details zake? Kuna mtu anataka kufanya kazi na Dula. Anapataje details zako Dula?
Ah, details zangu mwambie anicheki Instagram na naitwa officialdullastar.
Oh yeah.
Atie DM pale nitamjibu tu fresh.
Okay, sawa.
Ah.
Maelezo yamenyooka sana.
Sawa. Tupokea simu hii hapa ya mwisho.
Ya mwisho, okay.
Weekend kabisa tarehe 25.
Weekend inaanzia hapa hapa, na kama hauna Range Rover inabidi ubaki nyumbani.
Ndio maana yake.
Ehe.
Bana.
Yeah.
Sawa. Bwana Dullastar.
Oi.
Tuambie mwanangu, na lipi la kuambia wadau kabla pia hatujaaga?
Bwana, mimi nataka niwashukuru tu kwa support kubwa ambao wanaionyesha.
Ndio.
Kwa hiyo nawashukuru sana.
Bwana, karibu sana UFM. Platform gani wanaweza ukaenda kucheki video zako na unyamwezi wako?
Asante sana. Unaweza ukanicheki Instagram, napatikana kwa jina la officialdullastar na account yangu iko verified kila kitu, yani pale utaiona tu officialdullastar, account iko verified, utanifollow huko, na pia YouTube napatikana kama Dula Dula USA.
Na mimi nagongelea hapo jamani, wadau ambao mnatusikiza sasa hivi, Dullastar ametoka mji ambao amekaa kitongoji ambacho amezaliwa msanii wa kwanza duniani, rapa wa kwanza duniani mwenye fedha nyingi, Jay-Z.
Oh.
Bwana. Brooklyn ndio ametoka Jay-Z bwana.
Ndio alipotoka Jay-Z.
Ndio maana yake. Na mwingine sio mwingine pia ametoka Brooklyn pia ni Notorious B.I.G. Ametoka Brooklyn, si ndio maana yake?
Yeah.
Na wasanii wengine kibao ambao wametoka
Wasanii kibao kizazi kipya wametoka toka Brooklyn kibao kama Pop Smoke pia.
Pop Smoke, nani mwingine?
Ni mtoto wa Canarsie karibu na nyumbani kabisa tu.
Okay? Kitaa kimoja, si ndio?
Kitaa kimoja ni Brooklyn Canarsie.
Kanasi kule. Bwana, hatari hiyo sehemu hiyo.
Aha.
Naambia Yusufu, ukifika hiyo hatari sana.
Bwana bibi bwana anaongea Dula vizuri hapa.
Ongea naye mwanangu.
Ikifika kwenye makazi ya kudumu nini?
Kumbe address tu, mambo ni address.
Ah, mambo ya address.
Inawezekana, inawezekana.
Address.
Mambo ya address, yeah.
Inawezekana. Aha.
Okay?
Sawa.
Kwa hiyo wadau tu wakiweza kumfollow kwa follow tunaweza tukamcheki tu tukampa support. Mwanawetu huyu hapa amekuja nyumbani. Ana
Range Rover. Catch me on the road with a big body rover. Macho macho kodo, nani anapita? Kumbe big star in a new Rover. 0 kilometer in a brand new Rover. Highway, highway, tukishika pesa utajua say. Highway, highway, vile tunang'aa tuna shine I say. Pull up in a Range Rover. Pull up in a Range Rover. Oh, pull up in a Range Rover. Pull up in a Range Rover. Oh, pull up in a Range Rover. Pull up in a Range Rover.
Hey.
Pull up in a Range Rover. Pull up in a Range Rover.
Wewe mpira.
Pull up in a Range Rover. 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 Pull up in a Range Rover.
Mcheza kwa nini?
Pull up in a Range Rover.
Ndio kutoka jasho.
Umkoko noma, taki watoto wanakodwa,
UFM, burudani zaidi.
nikifuru wanapaga, wanapagawa, wanataka piga picha, kwani wewe uogopi? Ukimwona Mr. Rover Boy, kwani wewe ushtuki? Ukimwona Mr. Rover Boy, cheki ming'ao, nimependeza nimeshaini, sio kama wao, wasopendeza so shaini, FM burudani zaidi. Kumbe magari sio yao, kumbe michezo yao, kufeki life kwenye mitandao.
Eh.
Watch me. Watch me.
Ah. Watch me.
Watch me.
Rover.